Maslin Namkuru, a smallholder trader at Mungasi Market in Bukhayo East Ward, Nambale Sub-County, lauded the project, saying it was a bold step towards achieving a 24-hour economy.
Biashara yangu ni mboga, kuuza mboga. Haya, kulingana na hii mwangaza, yaani tulikuwa kwa giza sana, lakini walitusaidia sana kutuletea hii mwangaza. Hata saa hii ilikuanga saa hii tumeshaenda nyumbani, lakini hii mwangaza imefanya saa hii bado tuko soko, wateja bado wanaendelea kununua mboga. Yaani tumeshukuru sana kutuletea hii mwangaza.
Her sentiments were echoed by Veronica Adhiambo from Bumala, a dagaa seller who said they now enjoy extra 2 hours at departure from 7 p.m. when they used to close shops.
Na hii light inasaidia mimi kuuza, kurudishia customer change. Siwezi rudishia customer change less kama light hakuna. Tulikuwa tunafanya biashara mpaka saa moja. Vile saa hii tuko na light, tunafanya biashara mpaka saa 3.
Geoffrey Wesonga, a boda boda operator at Mungasi Market, applauded the project, stating that it has significantly reduced insecurity cases.
Hapo Mungatsi kwa stage ambayo inaitwa Mungatsi Riders. Na before hizi taa zikuje, tumekuwa na wasiwasi sana wakati tunabeba mteja, especially ungemjua, ungemuona vyema na ungetambua kwamba yeye ni aina gani. Angekuwa ni yule ambaye anataka kuua, kuna silaha, ungejua. Lakini sasa kwa saa hii mteja tunamuona kabisa kabisa, tuna mzigo wake. Wakati tunakagua ukiangalia vyema, sio kama hapo kitambo ingekuwa giza, akishuka kwa gari nashuka kwa kiwa kwa giza. Najua upande wa kama security ya sisi kama madere hapo light imetusaidia. Na before hata hiyo light sikuje, pia upande wa security ya pikipiki zetu ikiwa zimepaki hapo kwa light, unaziona hata ukiwa mbali. Sasa kwa size security ya sisi madere naona imeimprove kabisa. Although sasa tungeomba ya kwamba tu, ikiwa inaweza kuwa extended kidogo mpaka pale junction, na huku chini pia iende mpaka pale kwa ofisi ya Assistant Chief, na hii side nyingine isonge mpaka pale police, ipite police post kidogo. Hapo najua inaweza kuwa ina cover mahali pakubwa.
Here, when you talk about a 24 hours economy, is to provide the street lights. But you see these street lights again, we will really have wished that we utilize solar. But again, vandalism is one challenge that we have been facing. Yeah? And also sometimes when we give you power and you are not using it to generate revenue, then you'll be expecting us again to come to that center and pay for this power. You get it? Instead of what we should be saying that yes, we already tumewaletea stima, there are welders working, there are people doing their businesses. So even our revenue expected to go up. So even if we are paying extra power, I mean to the Kenya Power, as a count will be saying we have stimulated business is going on. But for us just to give you street lights just to be light, that is not the concept. The concept is to create a 24 hours economy. The concept, by creating 24 hours economy, we are giving you security.
Alex Wekesa, Tandao TV, Busia County.